Tusalie na siasa, viongozi wa Mlima Kenya wanaoegemea upande wa Azimio wamesema mazungumzo ya maridhiano ni ya kupoteza wakati, ilhali kuna mambo muhimu sana ambayo yanatatiza taifa ambayo yanafaa kuangaziwa. Wakizungumza wakiwa kaunti ya Kiambu baada ya uzinduzi wa Kamwene Kiambu Chapter, viongozi hao wamemkashifu Rais William Ruto kwa uongozi duni, ambapo wametaka kusitishwa kwa mazungumzo hayo kwani hayakuangazia gharama ya maisha ambayo ndiyo tatizo kuu la Wakenya.
We have no business at Bomas if those two basic minimums are not met. Reduction in the cost of living and paying fidelity to the law as regards political party. Leave Jubilee alone. Do your own thing and let us do our own thing.
Bipartisan talks were a waste of time. It was a diversion of concentration, but we captured the matter very early.
There is no need of talking about that document if it's not addressing the cost of living, or why would we bother with it? If it is not addressing the invasion of Jubilee by UDA, what is the use of that document to us? We can continue managing ourselves the way we have done it. In any case, Ruto never intended it for good. He's been wasting people's time there. But we also have been using the time to organize ourselves.